Sasa mheshimiwa, inherent
Wakati akijaribu kupiga stori zake, unamjua
powers of the court huwa haziwi legislated.
kifungu cha 263,
Kwa ukitafuta kwenye Criminal Procedure Act kifungu kinachosema mamlaka ya mahakama, hayo mamlaka ambayo yanatokana na mahakama kama mahakama, its inherent powers, utakikuta kifungu cha aina hiyo.
kifungu kidogo cha 6 hicho cha Media tu 263 kidogo 63 sawa, disposal ya hata cha 263 cha sita hiki.
The fact kwamba hamna kifungu cha aina hiyo haina maana kwamba mahakama haina mamlaka hayo. Ina inherent powers to control and regulate its proceedings. Na mheshimiwa, twende kwenye kesi maarufu kidogo ya mkurugenzi wa mashtaka, the Director of Public Prosecutions versus Yahaya Upanga and another. It's 1983 TLR 151. Mr. Justice Godwill Korosso, as he then was. Mheshimiwa, kwenye kesi ya Yahaya Upanga, Mahakama Kuu ikinukuu uamuzi wa Mahakama ya Rufani ya Afrika Mashariki katika kesi ya DPP versus Martin Nguma and others, the Director of Public Prosecutions versus Martin Nguma and others, it's criminal appeal numbers 48 and 69 of 1976. Criminal appeal numbers, there were two, they were consolidated, numbers 48 and 69 of 1969, Court of Appeal for East Africa, 1976. Mahakama ya Rufani ya Afrika Mashariki ilisema maneno yafuatayo ambayo Jaji Korosso katika Yahaya Upanga aliyanukuu with approval. Yako kwenye ukurasa wa 156 wa law report. The fact that the legislature has empowered the court in terms of section 201 of the CPC to grant or refuse an adjournment necessarily implies that a court has power and authority to enforce an order it makes. To hold otherwise would make the power granted to the court meaningless or illusory. A court must, within reason, have the power to control and regulate its own proceedings in order to prevent itself from being emasculated or rendered impotent. Some of these regulatory powers derive from the court's inherent power to control its own proceedings, which originate from common law or the very nature of its function, not necessarily from statute, such as the power to punish summarily for contempt. We believe that a court in such circumstances of emergency, clothed as it is with inherent power to control its own proceedings, we believe that the court can, in such circumstances of emergency, clothed as it is with inherent power to control its own proceedings, dismiss the charge and discharge the accused despite lack of statutory provision to that effect. We think that such a discharge and dismissal would be sufficient exercise of the court's inherent power to regulate its own proceedings, and that an order of acquittal, unless It in the most exceptional circumstances is unnecessary and unsuitable for that purpose. An order of the court in the exercise of its inherent power must be fair and reasonable, and in exercising it, a court must look at a matter realistically and keep in view and in balance the rights of an accused person and the duty of the prosecution to bring miscreants to justice. Hayo ndiyo maneno ya Mahakama ya Rufani ya Afrika Mashariki. Mahakama yako ina mamlaka kama mahakama ya kufuta mashtaka na kumdischarge mtuhumiwa, lakini kama kuna exceptional, most exceptional circumstances, mahakama yako inaweza kuacquit. Na hayo maneno ni ya Mheshimiwa Jaji Korosso. Sasa kuanzia the last line of page 156, where he says the second rule, is talking of Martin Nguma case, the second rule which I have emphasized by underlining it is if the court refuses to adjourn the case after an application for adjournment, whether or not the case was ready for hearing on that day on which the refusal is made, and if the circumstances of the case are exceptional, the court may invoke its inherent power by dismissing the charge and acquitting the accused. The court emphasizes that the invocation of the inherent power should be resorted to when it is strictly necessary and desirable, and that it should be exercised judicially. Sasa kwa hiyo, on the basis of Yahya Upanga and on the basis of Martin Nguma, this court has power to refuse an adjournment and to dismiss the charges and acquit me. Sasa mheshimiwa, what are these exceptional circumstances? What are these exceptional circumstances ambazo zinakuruhusu wewe kuchukua hizi hatua? Kwa sababu mahakama imesema you should take them in exceptional circumstances. What are these? Mheshimiwa, jambo la kwanza ni kwamba consistently tangu tarehe 10 mpaka leo siku ya 97, mawakili wa serikali kitu ambacho wamekifanya kila wakija hapa ni adjournment, adjournment, adjournment and yet more adjournment. Na leo wanaomba adjournment. Mheshimiwa, ukiruhusu this other adjournment, ukiruhusu na ya leo, utakuwa unafanya kitu ambacho Mahakama Kuu kwenye Yahya Upanga ilisema nyie mahakimu msifanye. Mahakama ilisema hivi kwenye ukurasa wa 155, courts should never allow themselves to be placed in a position where it is forced to conduct its court proceedings according to the whims, likes and dislikes of public prosecutors. Mahakama zisijiruhusu kufanya kazi zake kwa kuendeshwa na waendesha mashtaka. Hatujakamilisha ushahidi tu, kutafuta ushahidi, ahirisha, unaahirisha. Unaahirisha, unaahirisha, unaahirisha. Mheshimiwa, umeahirisha tangu tarehe 10. Mahakama Kuu ilisema your court should never allow itself to be placed in a position where it is forced to conduct its proceedings according to the whims, the likes and dislikes of public prosecutors. Ukiwaruhusu leo mheshimiwa, you will be doing exactly what the High Court said you should not do. Especially mheshimiwa, pale ambapo hawajafanya kile ambacho sheria inasema wafanye under section 262(6), wapeleke information to the High Court. And if I may say so, mheshimiwa, wakipeleka information wanayoisema wala haitawazuia wao kufile hiyo application wanayosema wameifile, kwa sababu tuangalie 194, hiyo 194 wanayoijengea, wanayoiombea. 194(1), notwithstanding any other written law, before filing a charge or information, or at any stage of the proceedings under this act, at any stage of the proceedings under this act, the court may, upon an ex parte application, do whatever they say it should do. Kwa wanaweza wakapeleka haya maombi baada ya kuwa wamecomply na sheria, baada ya kuwa wamepeleka hii taarifa Mahakama Kuu, ili tusichezeshwe tena hii danadana ya adjournment. They are principal state attorneys and very senior lawyers here, they should know this. Walitakiwa wapeleke hii taarifa Mahakama Kuu. Haiwazuii kuomba hayo maombi wanayoyaomba. Kwa nini hawajapeleka taarifa kwenye nani Mahakama Kuu? Kwa nini? Kwa sababu they are playing with your court because you are allowing them to get away with it. Hiyo sababu ya kwanza. These lawyers should not be given another bite. They have had too many bites of adjournments. They should not be given another bite, kwa sababu vinginevyo mahakama itakuwa inaendeshwa at the whim and the likes and dislikes of these public prosecutors. You should not allow yourself to be placed in such a position. Sababu ya pili, mheshimiwa, sababu ya pili, exceptionally, mheshimiwa, hii kesi, it is not just one individual who is on the dock. Your court is also on the dock. Mahakama yako vile vile iko kwenye mahakama ya umma, iko kwenye kizimba cha umma. The judiciary, the entire judiciary is on the dock. The world is watching. These diplomats here are not here for fun.
They are watching on behalf of their governments. The press is here, everyone is watching. And why? Ni kwa sababu ya mtu mmoja tu? Ni kwa sababu, mheshimiwa, the people of this country know and the world knows that this case is nothing but politics. Ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka wa uchaguzi. Na mwaka wa uchaguzi, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani amekamatwa, amepewa kesi ya uhaini, sio kwa sababu ni mhaini, ni kwa sababu ya politics, ili watu waende kwenye uchaguzi wasisumbuliwe na no reform, no election. The world knows. Leo mheshimiwa, baada ya hii kesi, huko Ulaya, EU Parliament will be sitting to debate, to decide, to deliberate on this case. Leo jioni. Because the world is watching. The United Nations Office of the High Commissioner for Human Rights is seized of this matter. Hiyo ofisi ya kamishna wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa. The United Nations Human Rights Council is seized of this matter. Na mheshimiwa, pamoja na kwamba niko gerezani, I know wawakilishi wa jumuiya ya kimataifa wamesema, wameandika hadharani na wameandika kwa serikali na kwa mawakili hawa, kwa mabosi wao, kwamba this case should stop. So it is not just me who is on the dock. Your court is on the dock, the judiciary is on the dock, this whole government is on the dock. Kwa sababu ya hii danadana, ahirisha, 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 ahirisha. Sasa mheshimiwa, our international diplomacy is completely in disrepute. Nchi yetu chafuka kabisa mbele ya dunia kwa sababu ya kesi hii ambayo wanasema waahirishe tena ili tuendelee kuchafuka. Mheshimiwa, kwenye kesi maarufu kabisa ya kisiasa ya aina hii ya Mzee Jomo Kenyatta and the Kapenguria Six, I will get the book. Lakini mheshimiwa, kwenye kesi ya Jomo Kenyatta and the Kapenguria Six ambayo ilikuwa kesi kubwa ya kisiasa ya kabla ya uhuru, it was said of the magistrate kwamba huyo hakimu aliyesikiliza kesi ya Jomo Kenyatta, it was said of his conduct that the magistrate, and I quote, tupate hicho kitabu, oh yeah, here we are.
Mheshimiwa, nilikuwa naomba afanye citation ya hiyo kesi anayosema, maana itajwa tajwa.
No, tutafika kaka.
Sio tufike, yani sasa hivi tuko hiyo.
Nataka nikupe iko kwenye kitabu.
Kesi iko kwenye kitabu cha siasa.
The Trial of Jomo Kenyatta, brother, by Montagu Slater.
Mheshimiwa, tulikuwa tunataka tujue either reported au ni nini hiyo kesi, atupe ile full citation kama sheria inavyotaka.
No,
Yeye karifaa kesi, atupe full citation. Sasa tuambia tena ipo kwenye siasa, sio kwenye kitabu.
no, sina, sio haiko kwenye siasa, iko kwenye kitabu.
Kulamba maneno
Iko kwenye textbook.
Tunaitaka kesi yenyewe.
Well, sina, ningekuwa nayo si ningekupa.
Akumbe huna.
Sina kwa sababu iko hapa na kwa sababu niko gerezani.
Mheshimiwa, tulikuwa naomba asiingie kwenye rekodi kama hana.
Kwa sababu niko gerezani.
Atuambie ni kitabu.
Yes.
atuambie kitabu.
It is reported in this book, Mheshimiwa, sio kwenye law reports. It was a major case. Had I been in better circumstances, I would give you a proper citation. Eh?
Mheshimiwa, basi tunaomba afanye reference kwenye kitabu, yaani sio kesi.
Ndio, that is what I'm saying. No, this is what the case, the book is about the case. Yes, the book is the trial of Jomo Kenyatta.
Afanye reference ya kitabu.
Hebu refer hicho kitabu
Afanye reference ya
Asante, asante, asante Mheshimiwa.
full citation ya kitabu.
The trial, the book, the title is The Trial of Jomo Kenyatta.
So it's not about the case, it's about the book.
Yes.
Nachotaja sasa ni kitabu.
Yes, na nataja kitabu ambacho kesi hiyo kinazungumzia hiyo kesi. The Trial of Jomo Kenyatta by Montagu Slater.
Nini? The trial.
The Trial of Jomo Kenyatta. The author is Montagu Slater.
Yes.
The book is published by Heinemann Kenya.
Rudia kutaja author.
Author ni Montagu Slater. Slater ni S-L-E,
Spelling jina la kwanza.
ni M-O-N-T-A-G-U, Montagu. Slater ni S-L-A-T-E-R. And this is the second edition, revised, publication ya Heinemann Kenya.
Publisher ni nani?
19,
Publication, publisher ni nani?
ni Heinemann Kenya. This second edition was published in 1973. Sasa nachotaka kusema mheshimiwa kiko kwenye ukurasa wa 251. The magistrate accepted practically every application, motion, or submission made by the prosecution, and he rejected practically every application, motion, or submission made by the defense. Nachosema mheshimiwa ni kwamba isije ikaandikwa juu ya mahakama yako kilichoandikwa juu ya kesi ya mzee Jomo Kenyatta, kwamba hakimu aliwakubalia waendesha mashtaka kila kitu, kila hoja, kila maombi, kila waliloleta, na alikataa kila hoja, kila maombi, kila alilopelekewa na defense. Isije ikasemwa hivyo juu ya mahakama yako, watu wasije wakasema wakakulinganisha na Jaji Thacker aliyemfunga mzee Jomo Kenyatta na baadaye Jomo Kenyatta akawa waziri mkuu na president. The court should not allow itself to be used by these public prosecutors. Kwa hiyo nilichokuwa nasema, sababu ya pili ambayo ni exception ni kwamba hii kesi inatuchafua tu, inaichafua nchi, inaichafua mahakama, inaichafua serikali, Inachafua kila mtu anayehusika na hii, isipokuwa huyu ambaye analazimishwa kukaa gerezani kwa sababu ya kesi ya namna hii. Tutachafuliwa mpaka lini? Mahakama yako tukufu itaruhusu tuendelee kuchafuliwa mbele ya dunia kama mpaka lini? Na kwenye hili la kuchafuliwa, mheshimiwa, naomba nitoe instances ili ufikirie sawa sawa. Kwa sababu ya kesi hii, serikali ya nchi hii imeshtakiwa katika mahakama ya Afrika Mashariki kwa kuzuia regional and international observers kuja kuangalia kinachoendelea hapa. Tumeshtakiwa kwa sababu ya kesi hii. Serikali inaambiwa imevunja mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, imevunja mkataba wa the Common Market Protocol inayohusu free movement of people and goods. Kwa sababu ya kesi hii. Mheshimiwa, watu wamepigwa nje ya mahakama hii. People have been brutally beaten. People have been tortured. People have been kidnapped. Watu wameng'atishwa mbwa. People have been subjected to the kind of, nazungumzia exceptional circumstances, brother, you have your time.
Mheshimiwa Mheshimiwa, hii ni mahakama ya sheria na mahakama hii ina mamlaka ya kuongelea vitu ambavyo viko mbele yake na vinavyokuwa relevant kwenye issue yenyewe. Yaani kama kuna hayo mengine basi watumie njia hizo nyingine. Yaani sisi tuliomba ahirisho, tunaanza kuletewa mambo ya mbwa. Tulikuwa tunaomba kwa sababu afanya reply, alete basi relevance to hii maombi yetu ya kuomba adjournment ambayo tumekuwa tumsikiza akatuletea vitabu, sisi tutamjibu. Lakini sasa tena hiyo ya maumbwa sio ya nani, sisi hatuelewi. Tunaona is it relevant to our prayer? Is it relevant kwenye hii kesi? Tunaona kama proceedings ikiingiza hayo, mheshimiwa, tutakuwa tumeenda astray. Kwa tulikuwa naomba ajikite kwenye today's business.
Mheshimiwa, iko hivi, ninazungumzia exceptional circumstances ambazo zina demand mahakama yako ifute hii kesi. They don't like kusikia mambo yaliyofanyika kwa wananchi wa Tanzania na kwa majirani zetu, hawataki kuyasikia, najua, kwa sababu ni aibu tupu. Na nasema kwa sababu ya aibu hii, this is an exceptional circumstance for the court to reject the adjournment.
Kama anaitwa circumstances ambazo zinalead to akuitwa kama anavyoitaka mahakama iamini, bado anazungumzia kitu ambacho anatakiwa tumweke approve. Hawezi kuprove katika mahakama hii, maana tutamcross kwenye hilo analolisema amelitoa wapi? Atasema niliambiwa, nilisikia. Ndio maana tunasema mheshimiwa, anapoenda anaenda astray, kwa maana ya kwamba hatutapata wasaa wa kumput kwenye strict proof on that wote anachokisema.
Bwana wakili wa serikali, yes.
Ngoja, ngoja, ngoja. Tumalize.
Mheshimiwa, ndio hiyo naomba mahakama yako kwamba anachoenda huko hawezi kukithibitisha, yani kimahakama, kwa maana sisi hatutapata nafasi ya kumcross ili kuona anachokisema kinaingia kwenye record, anakithibitisha vipi? Mheshimiwa, kuna procedure za kuthibitisha unacho ukiallege you must prove. Je, yeah, anaweza akaprove hicho anachokiallege before your honorable court, which is not a trial court of this matter. Ndio maana tukasema kama anaona hivyo tusimruhusu aende huko, ayaweke. Si tumesema tunaendelea huko mbele, apate wasaa kusema hayo. Sasa kwa sababu sasa hivi anatunyima haki sisi ya kumuuliza athibitishe, maana hata tukienda kumuuliza ina maana tumefungua kesi kwenye mahakama yako ambayo yenyewe ni mahakama inayofanya inquiry.
Hello?
Ni kwa mujibu wa sheria. Sasa tukiruhusu wewe aingie kwenye proceedings, relevance yake itakuwa haipo.
Hello?
Mheshimiwa, natoa hoja kwamba kesi ya mahakama yako ifutilie mbali hii kesi, na on the basis ya Yahya Upanga imesema kuwa na exceptional circumstances. I'm talking about these exceptional circumstances. Wakili wa serikali, najua hii habari inawaweka pabaya, asubiri nimalize, atajibu.
Labda sasa, kwa mfano unaposema serikali na mshtakiwa kwenye Mahakama ya Afrika Mashariki, weka citation ya hiyo kesi. Kwa hiyo inakuwa ni
Oh yes, kama unataka nikupe hiyo nitakupa mheshimiwa. Mengine hiyo ninayo, pamoja na kwamba niko gerezani. Sorry mheshimiwa, itachukua muda kidogo. Mheshimiwa wakili, kuna mwenye hiyo kesi hapo? Give it to me. Oh, it's here. The citation, mheshimiwa, reference number 21 of 2025,
Subiri.
reference number 21 of 2025,
Yes.
and the parties are Honorable Justice Retired Willy Munyoki Mutunga.
This is the forum. Hiyo ni nini? Parties.
Yes, these are the parties.
Yes.
Honorable Justice Retired Willy Munyoki Mutunga, Honorable Martha Wangari Karua, Gloria Kimani,
Martha.
Martha Karua, Martha Wangari Karua,
Yes.
Gloria Kimani,
Yes.
Lynn Ngugi.
Spelling.
Lynn is Lynn. Lynn Ngugi, Hussein Khalid, Hanifa Adan,
Hanifa.
Hanifa Adan,
Yes.
East African Law Society, and Pan-African Lawyers Union. Those are applicants.
Pan African.
Pan-African Lawyers Union, PALU.
Pan African.
Pan-African Lawyers Union.
Yes.
Those are the applicants, and the respondent is the Attorney General of the United Republic of Tanzania. It was filed in court on 10th June of 2025. 10th June 2025.
Yes.
So, and as I have said, hii kesi mheshimiwa inahusu Hii kesi iliyofunguliwa Mahakama ya Afrika Mashariki inahusu mambo yanayohusiana na kesi hii. Chief Justice Willy Mutunga na hao wenzake walizuiliwa airport, wakawekwa detention, alafu wakafukuzwa. Wakati mkataba wa Afrika Mashariki unasema ni raia wa Afrika Mashariki wana haki ya kuingia na kutoka na kuja mahakamani na kuangalia kinachoendelea. Kwa tumepelekwa mahakamani, Mahakama ya Afrika Mashariki, tumepelekwa Umoja wa Mataifa, Baraza la Haki za Binadamu, tumepelekwa kwenye ofisi ya Kamishna Mkuu wa Haki za Binadamu Geneva. Nilisema mheshimiwa, kwa sababu ya kesi hii watu waliotaka kuja mahakamani kuja kushuhudia kinachoendelea kama inavyosema sheria, they were beaten up, they were brutalized. Raia wa Uganda na Kenya waliokuja hapa, they were abducted, tortured kwa sababu ya kesi hii.
Bado tuna state hicho. Yaani sijui kama mheshimiwa utaturuhusu sasa tumcross kwenye area hiyo anayoisema atuthibitishie.
Utajibu hoja zangu, huwezi ukanicross.
Mheshimiwa, mimi siwezi kujibu zaidi, labda ni mcross athibitishe.
Ngoja.
Ndio. Yaani mheshimiwa, hicho anachokileta ni tuhuma.
Subiri. Mshtakiwa, kwenye submission zako kwa hichi ambacho unakitoa sasa, unaweza pia kutoa proof kama anavyosema mshtakiwa.
Ndio. Ndio. Mheshimiwa, I'm making a submission. I'm not giving evidence. It should be clear.
Aya, subiri.
I'm not giving evidence.
Subiri.
Kama tutafika kwenye evidence, si wanataka kwenda High Court?
Mheshimiwa, that is not a submission.
Tutakuja kwenye evidence. This is a
Unasemaje?
Mheshimiwa, submission ni facts na sheria.
submission.
Hiyo ndio submission and not allegation. Ni sheria mheshimiwa.
Ngoja kwanza.
Submission ni facts na law inasema nini.
Yeah.
Sasa wakili msomi anatuletea allegation, alafu anasema ni submission.
Mtuhumiwa wa uhaini.
Amekupa ile uko sawa kwenye kesi mtuhumiwa, lakini una cheo cha uwakili ili kuifanya mahakama sasa ikuone ni mtu gani anayasema haya.
Mtuhumiwa wa uhaini. Yes. Mtuhumiwa.
Is not a lay person. Is not. Ni wakili anasema anafanya submission, wale anasajili tuhuma. Ndio sasa nasema who allege must prove. Yeah, is it proper for this court to put him under kuweza kuthibitisha? Hilo ndio lilikuwa mheshimiwa, objection lazima ile kwenye sheria. Sisi tumeomba adjournment, yanakuja mambo ya watu walipigwa brutally.
Exceptional circumstances.
Hakuna exception kwenye hilo mheshimiwa, submission kwenye
Aya, sawa, kaa.
Mheshimiwa, yes.
Subiri sasa. Yeah. Nafikiri umeelewa concern za wakili wa serikali.
Naielewa kwa wakati haya yasikike.
Kwa hiyo make your
Yes.
submission according to the law, si ndio? Kama sheria inavyosema.
Yes.
Endelea.
Asante mheshimiwa. Nilichokuwa nazungumzia exceptional circumstances. Exceptional circumstances. What are these exceptional circumstances? Ambazo mahakama kuu ilisema uziangalie ukiambiwa dismiss and acquit. Ndicho anachofanya, atajibu.
Endelea.
Tutabishana hapa, muda unakwenda, wakati nahitaji bado ninakwenda. Bado nakwenda.
Endelea.
Kwa hiyo mheshimiwa, given all this, yote haya ambayo yametokea na yanayotokea, taifa linachafuliwa kwa sababu ya haya. It is your duty and it is within your power, your inherent powers, to put an end to this by refusing an adjournment. Mheshimiwa,
Yes.
sijamsikia wakili mkuu wa serikali akisema kwamba amekuonyesha wewe Nakala ya hiyo application wanayosema wameifungua Mahakama Kuu. Sijamsikia akisema kwamba mheshimiwa, nakala hii hapa. Na of course kama kawaida yao hawajanipa mimi nakala vile vile, kwa sababu wanataka kuficha ushahidi ili walete mashahidi kwenye kiboksi kile ambao wewe hutawaona, mimi sitawaona, dunia haitawaona. Na amesema wana application ya kuficha mashahidi, kuficha mashahidi ili mtu ahukumiwe kwa uhaini na adhabu yake is to suffer death, ili mtuhumiwa ahukumiwe kifo kwa kunyongwa kwa ushahidi usioonekana. Ndicho wanachoombea adjournment, ndicho wanachoombea adjournment. Ule msemo justice must not only be done but must also be seen to be done. Hawa wanasheria wa serikali hawajawahi kuusikia. Wanataka wafiche mashahidi. Hawajakuletea application, hawajaniletea mimi. Who knows? Kwa story zote hizi ambazo tumeziambiwa tangu tarehe 10, who knows? Who knows? Can they be taken at their word? I don't think so. That is also an exceptional circumstance, Mheshimiwa. Ungepewa nakala, ukipewa wewe hutanionyesha, I know, hutaki kunionyesha, lakini angalau kuwe na ushahidi, wewe uone, uridhike kwamba kweli kuna application. Hakuna, kwa sababu wanategemea tutakachosema mheshimiwa atakubali kama ambavyo ametukubalia all along. Kwa vile hakuna hicho wanachokisema, huna sababu ya kuwakubalia maombi yao. Huna sababu. Ukiwakubalia itakuwa ni yale yale ya kukubali kila hoja, kila maombi, kila wanaloleta. Mheshimiwa, hakuna information iliyopelekwa High Court, wamekubali as required by section 262(6). Hakuna sababu ya kuadjourn tena. Ombi langu mheshimiwa, nimalizie ombi langu kwamba moja, you should not accede to this appeal adjournment. You should not accept it. And secondly, you should dismiss this case and acquit.
Mahakama inatakiwa itende haki. Haki ni pamoja na kulinda haki za mtuhumiwa ambaye katiba yetu inasema hana hatia. Mahakama hii itende haki for once.
Endelea.
Hawa mawakili wa serikali DPP, mheshimiwa, na maafisa wake hawa wana wajibu kikatiba na kisheria. Nilishazungumza wiki mbili zilizopita. Wana wajibu kikatiba na kisheria ya kuzuia abuse of the court process, badala ya kutimiza wajibu wa kuzuia matumizi mabaya ya utaratibu wa kisheria. They are the ones committing abuse of the court process and asking the assistance of your court to do so. For once, don't allow them. Don't allow them. Refuse an adjournment, dismiss the case, acquit the accused person. Nakushukuru mheshimiwa.
Yes, Jamhuri.
Mheshimiwa, tumesikia na kwa kwanza tu yale mambo ya kisiasa yote, kwa kuwa sisi si wanasiasa, tutayaacha Mheshimiwa, tusije tukachukuliwa kwamba hatujayajibu, lakini tutagusia baadhi ya vitu muhimu ambavyo wamevisema. Lakini Mheshimiwa, sisi ombi letu tuliomba chini ya kifungu cha 265 cha CPR Revised Edition ya 2023 na sio kifungu cha 242 ambacho kabla ya hapo kilikuwa 225, vyote vya CPR, ile ya 2022 ilikuwa 225. Tumeomba chini ya kifungu cha 265 kwa sababu ndo proper session kwenye mahakama ambayo ni committal court, kwa maana ya mahakama inayofanya inquiry, inayofanya hatua za awali za mashauri yanayosikilizwa na mahakama kuu. 262 sub.
Endelea.
Mheshimiwa, mapingamizi yake cha kwanza nimemsikia akitumia kifungu cha 262 kifungu kidogo cha 6 cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai Revised Edition ya 2023. Nimekuwa nikitumia maneno haya kwamba mshtakiwa ni wakili msomi, sio lay person. Tunaamini ni mzuri kwenye kutafsiri sheria. Mheshimiwa, kifungu hiki kimeeleza pale ambapo mkurugenzi, kwa tafsiri rahisi ili nisipoteze muda wa mahakama yako kwa sababu amekisoma, pale ambapo mkurugenzi wa mashtaka au mtu ambaye yuko chini yake atasoma jalada la polisi na kujiridhisha kuna ushahidi, ataandaa information in accordance with law, ataandaa information kutegemeana na sheria na baadaye ataisubmit pamoja na maelezo ya mashahidi ikiwemo nyaraka yoyote ambayo ina ushahidi. Mheshimiwa, nimemsikia wakili mshtakiwa anaiambia mahakama yako kwamba hichi kifungu kilitakiwa kiweke maneno ya kwamba shall be submitted to the High Court.
Mheshimiwa, kwanza hapa naona wakili anauvaa ule ubunge alikuwa nao kurekebisha kifungu mahakamani. Hapa is not a proper place ya kurekebisha kifungu. Kwa yale maneno ya kwamba shall be submitted hayapo, shall be submitted to the High Court hayapo kwenye hicho kifungu, japo yeye alikuwa anajaribu kukisahihisha na wakati alikuwa na nafasi hiyo wakati ule hakuweza. Lakini mheshimiwa, ninachotaka nikiseme, hichi kifungu kinasema mashtaka yataambatana na statements pamoja na documents zenye substance za ushahidi. Kwa hiyo sio tu information peke yake, pamoja na statements za mashahidi zenye ushahidi zitaambatana kwenda mahakama kuu. Mheshimiwa, kifungu cha 194 ambacho sasa ndo tumesema tumefanya hii application kwa kutumia hicho kifungu chenyewe kinasema either before filing charge or information, kabla ya hujaleta mashtaka au wakati wowote baada ya mashtaka. Mheshimiwa, kifungu hiki kinatumika maombi kama mashtaka yako mahakama ya chini au mashtaka ya mahakama ya juu. Mheshimiwa, mashtaka ya mahakama ya chini hayahitaji kuprovide prior statements za witnesses, za mashahidi, kwa maana zile informations zao zikawa hivyo, ndio maana at any stage. Lakini mahakama kuu unahitajika kama ambavyo nimekusomea kifungu cha 262 sub 6 alichokuwa akikirejea mara kwa mara, kinahitaji information iambatane na ushahidi, maelezo ya mashahidi pamoja na nyaraka zenye ushahidi. Sasa ukija kuangalia mheshimiwa, ukifaili statements zenye substance ya ushahidi zenye majina ya mashahidi na kila kitu, information about witnesses, unaomba kuficha kwa ajili ya nini? Kama wakili msomi, na niliamini alitakiwa ajiulize swali hili kwamba kama utaweza kuwa tayari umeziandaa na umezipeleka mahakama kuu, ni tayari hauna haja ya kuomba kuwaficha kwa sababu ushawa display, umeshawa expose. Ndio maana sisi tukasema ni kwamba lazima tuombe kuwaficha. Hatufichi ushahidi wao, tunaficha identity, na tumesema haya maneno, sisi tusipoeleweka wapi. Sasa nyaraka iliyotaja jina, nyaraka iliyosainiwa tuifaili kwanza, afu tuombe kuficha, na kati tayari iko upande mwingine, inakuwa haina maana, inakuwa ni afterthought hiyo application. Si ndio saa 6? Na mheshimiwa, sababu ya kufaili hizi information pamoja na hizo statements ni kwa ajili ya mahakama yako sasa, committal court, kuweza kusoma au mshtakiwa asomewe kwa ajili ya kuwa committed kwenda mahakama kuu. Mheshimiwa, hicho ni kifungu cha 263 cha sasa, kifungu kidogo cha pili. Sasa kama hizo statement zitafailiwa mahakama kuu, zitatakiwa ziletwe hapa kwako chini ya kifungu cha 263 ili ziweze kusomwa. Sasa kama tufanye hivyo afu ndio tuje kuomba protection baadaye, hiyo itakuwa ni afterthought, haitakiwi.
Endelee.
Mheshimiwa Jaji, Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, mshtakiwa ameirejesha mahakama yako kwenye kesi ya DPP dhidi ya Martin, dhidi ya Yahya Upanga DTLR 83 1983 Kuifanya eti mahakama yako tukufu isiweze kuturuhusu au kusikiliza ombi letu la ahirisho kwa sababu hiyo ambayo upande wa jamhuri unaona ni sababu ya kisheria kuomba ahirisho. Mheshimiwa, upande wa jamhuri tunaona hatuko sure kama mwenzetu wakili msomi aliisoma hii kesi na kuifananisha na mazingira yaliyopo. Mheshimiwa, ni rules of precedent, yaani huwezi kuchukua tu kesi yote ukaipachika kwenye kesi nyingine. Maamuzi ya mahakama ya juu kama ili kesi iwe binding kwenye mahakama za chini yanatakiwa ni yatoke kwenye kesi yenye mazingira yenye kufanana na kesi ambayo hiyo mahakama ya chini inayo. Mheshimiwa, kesi hii ilikuwa inahusiana na mashtaka ya wizi akiwa mtumishi wa umma. Mashtaka ambayo mahakama ya chini ilikuwa ina mamlaka ya kuyasikiliza. Na kesi hii public prosecutor hakuapia, yakarudi yale niliwahi kuyasema hapa mahakamani. CPI ilikuwa inamtafsiri public prosecutor kama ndio mlalamikaji. Kwa hiyo kama hajatokea ni kama vile hakuna mlalamikaji. Ndio mazingira kwa mujibu wa kesi, mahakama ikafuta shauri. Hayo ndio mazingira ya kesi hii. Hata DPP alipokata rufaa ndio hayo sasa. Mheshimiwa Jaji Korosso as he then was akaja na maamuzi hayo kwamba mahakama chini ilikuwa right, kesi imekuja, wamepanga wakiwepo wote, mlalamikaji ambao ni public prosecutor hajatokea. Hayo ndio mazingira ya kesi hii. Halafu alikuwa anazungumzia kifungu cha 198 wakati huo ambacho kikaja kwenye revised edition 2022, I mean 2002, ikaja kuwa ni section 225 ile inaipa mamlaka subordinate court kwa John. Hayahusiani na kifungu cha 265 ambao previous kilikuwa kifungu cha 248 kabla ya revised edition ya 2023. Sasa hii kesi mheshimiwa ni distinguishable na naona imeletwa either kwa bahati mbaya au kwa maksudi kuimislead mahakama yako ijione ina mamlaka itumie maamuzi haya kuweza eti kufuta tena, anaomba hadi acquittal kwenye kesi ya mahakama kuu. Mahakama ya Committee Court ifanye acquittal kwenye kesi inayosikilizwa na mahakama kuu. Mheshimiwa, hii haipo kabisa kisheria. Mheshimiwa, tumesikia mambo mengi sana ambayo tukiyakusanya tunayaona yanajenga yana nia ya kujenga hofu kwa mahakama. Sisemi yameijengea hofu mahakama, yana nia ya kujenga hofu kwa mahakama. Tunaamini mahakama ni mahakama ya sheria na mahakama inaamua kwa mujibu wa sheria na wala sio mazingira au jamii, sijui kama ambavyo walikuwa wanaweza kuitemi au sympathy ya mshtakiwa, yani ione sympathy kwa mshtakiwa basi mahakama iweze kutoa maamuzi. Mheshimiwa, kwa hiyo swala la kwamba hii kesi inafuatiliwa na mataifa, hii kesi inafuatiliwa na nini, na kwamba mahakama yako imewekwa kwenye mahakama ya umma, yote hayo yanalenga kuitishia mahakama ili isiende Kuamua kwa mujibu wa sheria, bali iamue kwa mujibu wa sympathy kwa accused person. Mheshimiwa, haya yamesemwa katika wenzetu mwenzangu nimemsikia sana akirefer mahakama ya East Africa, na mimi nikasema nimletee kesi kutoka huko kwa sababu East Africa haiamui tu in the favor of the accused persons, pia ilimwambia haya kwenye kesi ya Maria Ria, yani Maria alafu RIA, Maria Ria, majina mawili hapo, and the others versus Matundura 2002 East Africa namba 163, ambapo walisema hivi: justice must be fought within the rules and even within the rules, comma, the sympathy alone.
Citation, citation, citation,
2002 East Africa,
page.
2004, sorry, East Africa 163. Maamuzi yake yalikuwa simple, ni hivi: justice must be fought within the rules and not sympathy alone will not assist a party. Sympathy alone will not assist the party.
Rudia tena.
Justice must be found with, must be fought, sorry. Lazima ipiganiwe haki. Nani? Must be sought, sorry, not fought, sought. Yes. Okay. Must be sought within the rules and even sympathy alone would not assist a part.
Within.
Within the rules.
Yes.
Kwa hiyo mheshimiwa, kuiambia mahakama yako kwamba na kwa kurefer vitabu ikiwemo kitabu cha Kenya. Kwanza mheshimiwa, kitabu sio binding kwenye mahakama yako. Hiyo nadhani iko sawa, ni hadithi tu. Mahakama inaweza ikaichukua kwa ajili ya kuongeza uelewa kwenye kuamua. Lakini maelezo mengi yamekuwa kuifanya mahakama yako kwamba nimekaa siku 97 bado wanaomba adjournment. Mahakama yako iangalie isije ikaandikwa kwamba ilikuwa inakubali kila kitu kama ilivyoandikwa kwenye hiyo kesi ya Jomo Kenyatta na inakataa kila kitu kinacholetwa na wao. Mheshimiwa, huko kote ni kuseek sympathy tu, yaani ile huruma sijui ya mahakama. Mheshimiwa, badala ya kuangalia sheria inasemaje, sasa naona tunaanza kuomba huruma ya mahakama, kitu ambacho swala la kwamba kila ambalo tunaomba linakubaliwa sijui kama ni la kweli, lakini mheshimiwa, sisi tunaomba vitu, tunaiomba mahakama yako kwa mujibu wa sheria, tunaialika mahakama yako kwenye vifungu vya sheria. Leo tumeialika 265, 194. Tunapenda mahakama yako huwa tunaialika kwenye vifungu vya sheria ili viwe vina backup maombi ya upande wa jamhuri. Na siku zote Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu unatumia hivyo vifungu vya sheria aidha kukubali au kukataa maombi yetu au kukubali au kukataa maombi yao. Sasa swala la kusema eti wewe unakubali tu kila kitu, hivyo ni kuomba sympathy tu mahakama yako iseme hai sasa nikataa. Alafu then Mheshimiwa, Siingii sana kwenye haya masuala ya kisiasa, lakini nimemsikia mshtakiwa akiwa na kofia ya uwakili anaiambia mahakama hii tukufu wakati anasiki ile sympathy kwamba
Na chochote unataka kusema, unasimama tu.
naam mheshimiwa.
Nasimama kwa sababu nataka kuzungumza mheshimiwa. Naomba asante.
Karibu.
Wakili mkuu wa serikali anasema nimetumia kofia ya uwakili. Naomba afute hayo maneno. Niko hapa kama mshtakiwa kwa kesi ya uhaini anayejitetea mwenyewe. Kwa hiyo kama anazungumza habari ya wakili, anajua sina wakili. Kwa hiyo afute hayo maneno kwamba natumia kofia ya uwakili.
Mheshimiwa, si kama amemsikia vizuri, nimesema ni mshtakiwa ambaye ukiangalia ni wakili. Kwa hiyo kuleta tafsiri hii tulitegemea asilete. Nini? Kama alikuwa wakili sio wakili, aniambie yeye nisitumie wakili sio wakili.
Tumia neno mshtakiwa.
Mshtakiwa.
Yes. Endelea.
Lakini ni tofauti na layman yeye. Yaani kuna vitu nataka nikuweke akivileta tulitegemea viletwe na mtu ambaye hana idea ya uwakili. Sio tukasema amesema kwa sababu hawakilishi. Lakini pamoja kwamba hawakilishi, yeye ni wakili mheshimiwa, hatuepuki hili.
Sawa.
Wakili nguli yeye anataka tena akatae.
Wa Tundu Lissu ni sahihi, ni sahihi hilo, anakurifaa kama wakili, lakini sio umesimama hapo kama wakili.
Sikuwa na nia mbaya.
Hatakiwi kufanya hivyo mheshimiwa. Niko hapa kama mshtakiwa tu.
Unasemaje?
Sasa mheshimiwa, tusipisheni time kwa ajili mshtakiwa.
Sawa. Kwa hiyo mlifaa kama mshtakiwa, ila ambaye sio lay person.
Sawa. Na ambaye sio lay person.
Yes.
Nitakuwa natumia maneno ambaye sio lay person.
Hiyo sawa.
Sitosema wakili.
Yes, sio lay person.
Hiyo sawa.
Ambaye sio
Hiyo sawa.
Kaa.
lay person kwenye sheria.
Haya, kaa.
Mimi msomi wa sheria, lakini mimi msomi wa sheria, lakini hapa sio wakili. Tukubaliane.
Nafikiri umeelewa.
Sawa mheshimiwa.
Mshtakiwa ambaye sio lay person wa sheria.
Mheshimiwa, nimemsikia mshtakiwa ambaye sio lay person au kwa maneno mengine sio lay person kwenye sheria akisema kwamba ameshtakiwa kwa uhaini kwa sababu za kisiasa wakati anaomba sympathy ya mahakama. Mheshimiwa, nimekipitia kifungu cha 39 kilichomshtaki mshtakiwa kwa kosa hilo la uhaini cha Penal Code mheshimiwa, au cha kanuni ya adhabu. Ni bahati mbaya hakina au nimeona hakina exemption kwa aina fulani ya watenda makosa, aidha awe mwanasiasa au kwa cheo chake kwamba hatoshtakiwa, na pia akijatoa exemption ya muda wa kushtakiwa, yaani kwa maana kwamba sijui kutakuwa na kipindi hiki atashtakiwa hivi, kipindi hiki atashtakiwa hivi. Kile kifungu kilichosema tu na hakijasema chochote kuhusiana na masuala ya kisiasa. Nimemsikia akisema ameshtakiwa kwa ajili ya masuala ya kisiasa kwa kuwa yeye ni mwanasiasa. Kwa hiyo kwa kuwa mshtakiwa ameyasema haya, ikabidi nirudie kwenye hicho kifungu. Hakuna hivyo vyote alivyovisema kumwexempt, yani au kumuondoa au kumpa kinga ya kuto kushtakiwa kwa sababu ya nafasi yake ya wanasiasa. Kwa hiyo mheshimiwa, haya pia tunaona yameletwa tu, hayana backup ya sheria, yani kifungu chenyewe hakisemi hayo, bali ameleta kuifanya mahakama yako iwe misled na kuona huruma ili isiweze kutupa hairisho ambayo ipo kisheria. Mheshimiwa, sasa tutafaili vipi? Hatujapewa Hatujaambiwa kama tufaili hivyo hivyo bila kuwaficha au kwa kuwaficha. Haya yote ya kwamba sijui kuna jumuiya ya kimataifa inakaa, sijui kuna mabalozi wanakuja, yote yanalenga tu kuitishia mahakama yako ikiuke kutumia vifungu vilivyopo kwenye shauri hili, basi ivutike eza kwa sympathy au vitisho ambavyo mshtakiwa amekuwa akivileta. Na mahakama tunaona tumeletewa pia kuna reference namba 21 25 kwamba hii ni kesi inahusiana na kesi hii. Mheshimiwa, nikiangalia parties, huyu mshtakiwa sio, na hapo anasema kwamba hii kesi imefailiwa kule. Na kesi iliyofailiwa haiwezi kutumika hapa kwenye rules zile za precedent, haiwezi kutumika hapa. Kesi imefailiwa, haijasikilizwa, hatujui kinachozungumziwa huko, tunaletewa ushahidi kutoka kwa mshtakiwa ambaye ni wakili, samahani mheshimiwa, ambaye ni sio layman, sio lay person. Hatujui hata facts za kesi, haja supply basi hata hiyo kesi mahakama yako ione kilichopo kule ni nini. Lakini mahakama itamuaje kuhusiana na kesi hiyo? Ndio hiyo utakuta mahakama kuingilia mahakama nyingine. Independent of judiciary ndio hapo. Sasa yani wewe unatuletea kesi mahakama hii amue kulingana na kesi iliyoko sehemu nyingine. Sikuwa na. Kwa hiyo kesi hii mahakama isikilize tu kama hadithi imeletwa, kwa sababu hata yeye mwenyewe hayupo kwenye position ya kututhibitishia. Na haya mengine yote ya kwamba si kuna watu walipigwa kwa ajili ya hii kesi yameleta premature, yani yameletwa mapema mno mheshimiwa, kwa sababu kama kesi hii itasikilizwa na mahakama kuu ndio sehemu sahihi ya kuleta hayo. Hana nafasi ya kuyasema kule, alafu sisi tutamwambia athibitishe. Ile ndio trial court ambayo ina mamlaka sasa ya kusikiliza yote ambayo yeye anaona kwake yanatakiwa kusikilizwa kwa ajili ya utetezi. Yote haya ya kwamba si kuna watu walikuja kumuona, si walifanya nini, si nini, yote ni mahakama kuu, sio mahakama hii, sababu kule ndio kuna nafasi sasa ya kuthibitisha, sababu yote alivyovisema sio submissions mheshimiwa, bali alikuwa ni kusiki tu hiyo, kama ninavyosema simple, lakini ni allegation, yani ni tuhuma ambazo zilikuwa hazina uthibitisho, lakini yameletwa na mtu ambaye sio lay person wa sheria kwenye committee court, akitaka mahakama yako ianakili, akiyaita ile submission. Sisi tunasema submission ni facts na sheria, hiyo ndio uhalisia. Submission ni facts na sheria, sio allegation. Mheshimiwa, nimemsikia pia akisema tunaomba ahirisho bila kumpa hata nakala ya hayo maombi yaliyoko mahakama kuu. Mheshimiwa, tunajiuliza mshtakiwa ambaye ni sio lay person wa sheria kama amekisoma kifungu cha 194 ambacho tumekisema, kwa sababu kifungu hiki kinasema application itakuwa ex parte ya DPP. Sasa mheshimiwa, ex parte application anaomba tena nakala apewe.
Hakuna takwa kisheria la kumsave nakala. Lakini pia amesema hatujaisevu mahakamani hapa. Kama nilimuelewa, alisema alikuwa anataka awe saved kwa ajili ya kuhakiki kama zipo. Wakati namsomea namba ya reference number ya shauri hilo, nilimwona yuko makini sana na nakili, na akiniambia nirudie mara tatu tatu. Sasa sijui alichukua hiyo for cosmetics use or whatever, lakini kupitia ile namba, mheshimiwa, una prove kama sasa hivi mahakama imepiga hatua, ni mahakama mtandao, umepewa hiyo reference number. Nikamwambia hata sasa hivi ukitaka kuangalia unaiona hiyo shauri. Lakini mheshimiwa anasema anataka tumsave, lakini tumempa reference number. Mheshimiwa, inatosha kuthibitisha availability of the existence ya hiyo criminal application ambayo sasa imetudetain kufile information mpaka maamuzi yatoke. Ndio maana tunaona hii ni reasonable cause ya kuweza kuomba ahirisho mbele ya mahakama yako tukufu. Maamuzi ya kufaili yametoka, yes, lakini kabla ya kufaili, kwa sababu sheria inasema unapofaili ufaili na statement zenye majina na zenye particulars za mashahidi. Ndio maana tumeomba kuficha baadhi ya mashahidi, lakini mheshimiwa, nimesikia anasema kuficha mashahidi ni kuleta ushahidi, wanataka kuficha ushahidi, sijui mashahidi wasionekane. Mheshimiwa, kifungu cha 194 kipo na kimeletwa purpose na kwamba kuficha sura za mashahidi hakumaanishi kwamba shahidi huyu hatopitia zile hatua tatu za ushahidi, kwa maana ya examination in chief, cross examination na ifwene. Na shahidi haulizwi ushahidi kwa kuangalia sura yake nzuri au mbaya. Mheshimiwa, anaulizwa ushahidi, anasikika akisema. Ndio maana hivi vifungu vya sheria vipo, mheshimiwa. Kwa hiyo swala eti la kwamba kutakuwa kuficha mashahidi kwa usalama wao kutamfanya yeye aone kwamba hajasikilizwa kwa haki, kama nimemuelewa yale maombi yake hayako sahihi, mheshimiwa. Kwanza hata hayo angealeta huko mbele baada ya kama tutaruhusiwa kuficha, sio kwenye hii committal board, angealeta huko mbele, mheshimiwa. Otherwise sisi tunasema tunaomba maombi yetu ambayo yako kisheria, regardless kuna amri. Nimsikia mshtakiwa ambaye sio layman wa sheria, nilimsikia akiiambia mahakama hii, "You should not accept adjournment." Mheshimiwa, sisi tuna mahakama huwa inaombwa, hailazimishwi, ya kwamba you should acquit or once you should not allow adjournment, you should acquit me, whatever, you should dismiss this charge. Haya ilikuwa ni amri inayotoka kwa mshtakiwa ambaye sio layman wa sheria kwenda kwa mahakama. Maana sisi tunaona ni maagizo, lakini tunaamini mahakama yako ni mahakama ya sheria, na kwa mujibu wa sheria vifungu tulivyovisoma, naona mahakama yako kwa leo hatuna jinsi zaidi ya kutumia kifungu cha 265 kama tulivyokisema cha CPR kuitupa nafasi tukamilishe au mahakama kuu iweze kutoa maamuzi yake ya kukubali au kukataa maombi yetu ya kuficha baadhi ya mashahidi identity zao, sio services, identity zao.
Ni cha kuongeza.
Mheshimiwa, kwa upande wetu ni hayo, tuna rest our case.
Mshtakiwa,
Shukuru Mheshimiwa.
rejoinder.
Yes, nina majibu.
Sasa sisi
Mheshimiwa, naomba nianzie na hii habari ya kwamba nimelazimisha mahakama, kwamba mahakama huwa inaombwa hailazimishwi. Sijakulazimisha mheshimiwa, nimekuomba. Yes, nimeomba very forcefully, lakini nimeomba emphatically, yes, lakini nimeomba. Kwa hiyo hii habari kwamba nimelazimisha ni ya kwake. Mimi nimeomba moja, don't accept adjournment. Mbili, dismiss the charge and acquit. Hayo ni maombi yangu. I hope alinisikiliza, alinisikia sawa sawa. Mheshimiwa, mahakama yako tukufu imeambiwa hivi, kitabu, naleta kitabu, natumia sheria vitabu Montagu's letter hakina maana. Sasa mheshimiwa,
mahakama ikitumia kuongeza.
kwenye sheria za Tanzania ninavyofahamu, sheria yetu ya ushahidi inasema kwamba kwenye masuala ya public history, in matters of public history, science and such like, mahakama inaweza ikatumia vitabu, na I hope sitakuwa
Mheshimiwa, samahani, inawezekana nikawa nje, lakini kama kitakuwa kinaitwa kitu kipya, ila nilikuwa najaribu kuiweka sawa. Nilisema kitabu kwenye sheria za precedent akiibind mahakama yako, mahakama yako inatumia kuongeza uelewa, yaani kwenye kufanya maamuzi. Nilitumia maneno haya. Sasa si nataka kama anaenda mheshimiwa anaiomba mahakama yako imuongoze kwenye yale niliyo submit kwamba kwenye sheria za precedent kitabu hakibind mahakama yako, ila ni maamuzi ya mahakama za juu ndio yanabind. Nitumia maneno, si kama records zilikuwa sawa hizo. Sasa naona anaanza Evidence Act kama anatoka.
Mheshimiwa alidismiss mimi kurefer kwa kitabu. He made a very dismissive statement kwenye nini? Kwenye hiyo kwa mimi kuleta hiki kitabu. Anasema huwa hatutumii precedent. Kitabu sio precedent. Kwani nani aliyesema ni precedent? Kwani nani aliyesema mheshimiwa, huu ni uamuzi ambao unatakiwa ufuate? Who said that? Sikumbuki kama mimi nimesema this is precedent. Nimesema tu kwamba isije ikasemwa kwa mahakama hii kama ilivyosemwa kwa mahakama ya the Kapenguria trial kwamba hakimu aliwakubalia kila kitu alicholeta na kuwakatalia defendants kila kitu walichoomba. That's all. I was saying mahakama hii isikubali kutumiwa namna ambayo nimeielezea. Sikuwa nasema this is precedent. The wakili wa serikali should know this. Sasa mheshimiwa, nije kwenye hoja ya maombi yao yanayosema kwamba wameleta maombi na mimi nimesema nipatiwe nakala. Did I say that?
Nachokumbuka mheshimiwa, nilisema tunaletewa stories, wewe huna na mimi sina. Tunaletewa stories ambazo wewe huna, hujapewa wewe na mimi sijapewa. Na hujapewa kwa sababu kifungu cha 194 kinasema ni ex parte. Kwa hatujui yapo hayapo, hatujui. Wewe hujui, mimi sijui, wanaojua ni wao. That's all I meant. That's all I said. Usikubali kuahirisha kesi kwa jambo ambalo hulijui. That's what I meant. Sio kwamba tulitakiwa tuwe sere. Ninafahamu hicho kifungu cha 188 zamani kaka, na kwa msaada wako sasa tunajua ni kiko 194. Mheshimiwa wakili anasema hivi, mashahidi wanaotaka wawafiche watakuwa examined, watakuwa cross examined, watakuwa re-examined. Kwa hamna shida, hamna shida. Na amesema kinachotafutwa hapa ni sio sura ya shahidi. Hatuangalii sura, tunasikiliza ushahidi. What about mahakama kufanya inferences as to demeanor? Mahakama itajuaje kwamba huyu shahidi ni mwongo? Haimuoni. Shahidi akiwa hapo ndani huwezi kumuona.
Ni kipya, lakini anyway, kwa kuweka sawa, hafichwi kwa mahakama. Shahidi kwa mahakama anaonekana always. Yaani hii labda kama ni mgeni kwenye practice, hafichwi kwa mahakama. Mheshimiwa, sio kusema mahakama itaonaje kwa demeanor. Hatukusema hiyo kwa sababu tunajua practice iko wazi. Shahidi anapotoa ushahidi anaonekana kwa mahakama, hata kama amefichwa hapo anaonekana kwa mahakama. Labda hiyo haieleweki
Kwenye ile box hii.
Ndio maana nimesema labda kama ni mgeni, nitaka nikwambie shahidi maombi haya ni kufichwa kwa the other side, lakini sio mahakama. Mahakama inamuona kwa zile taratibu zote zipo. Kama ni mgeni kwenye area labda, lakini hata ukikaa kwa mheshimiwa unamuona shahidi anapokaa.
Yes, na ndio maana nilisema justice must also be seen to be done.
Hata mimi inaonekana. Mheshimiwa anamuona.
Endelea.
We will not be able to see justice being done. Hiyo ndio hoja yangu. Ficha mashahidi. Kama watakuwa cross-examined, watakuwa examined, watakuwa re-examined, that is besides the point. The point is they will be hidden from public view, from the accused person. They will be hidden. They will be hidden. Kwa kuangalia tu box lilivyo hivi, na nimeona la mahakama kuu vile vile. I don't think mtu unaweza ukamwona mtu ana testify hapo, sijui. Box hilo hapo kila mtu analiona. It is a blatant, the most blatant disregard ya rules of fair adjudication of cases. Justice must be done. It must also be seen to be done. It will never be seen to be done if you hide witnesses. Na sio witnesses peke yake mheshimiwa, sio the identities. Amesema sana juu ya section 194. Amezungumza sana juu ya 194. Sasa mheshimiwa, kwa sababu ana rely on this one, Mambo ambayo yanafichwa. Non-disclosure as all limitation as to the identity and whereabouts of the witness. Two, non-disclosure or limitation, non-disclosure of statements or documents. And hiyo ni C. Kwa B and C, sio tu wanaficha nyuso za mashahidi, wanaficha ushahidi, wanaficha documents, wanaficha witness statements. Non-disclosure of statements or documents.
Mheshimiwa, ni likely to lead, asisome Mheshimiwa, ni likely to lead identification of witness.
Yes. How do we know who they are, what you have? How do we know that?
Katuga, unasemaje?
Mheshimiwa amekisoma kifungu, anakirifaa kifungu, lakini hakitafsiri, yani hakisomi
Completeness.
kwa uzima wake ili kuleta maana iliyokusudiwa. Inasema ni statements or document likely to lead to the identification of witness, lakini not the content of substance of the
Non-disclosure statement of
document or witness statement kwenye commission. Yaani ile statement ambayo itamtambulisha kama mimi fulani imesainiwa na hicho sio.
Sasa yaani mheshimiwa, ni hivi, haya hicho kifungu anachokizungumzia ni majanga matupu.
Mheshimiwa ni wakili.
How will we discredit the witness tusiyemfahamu kwa mfano?
Sasa mheshimiwa, naona ndo amekuja kukipinga kifungu mbele ya
No, si kipindi ninachosema ni kwamba this is mnachotaka mnaleta mahakamani kuomba adjournment ili mka abuse the judicial process kwa kuficha mashahidi. That's what I say. Nasema mnaficha sio nyuso tu. How do you discredit the witness bila ambaye humfahamu? Kufahamu anakaa wapi, kufahamu anafanya kazi gani, you don't know nothing about the identity. How will you do that kwenye cross examination? Sasa
nikujibu.
unanifahamu?
And submit to court.
Yes. Ni hivyo mheshimiwa.
Address.
Kwa hiyo kuna mambo mengi, kuna issues za the court making inferences as to demeanor, kuna issues za shaking the credit of witness through cross examination. How do you do that? Kama huna nini? If they cannot they can withhold disclosure ya nini? Ya documents or identity ya nani? Anyway, endelee. Mheshimiwa, umeambiwa sana juu ya sympathy kwamba naomba sympathy, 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 naomba huruma ya mahakama. Mimi siombi huruma ya mahakama, sijaomba ruhusa ya mahakama hata kidogo. Siombi na sitaomba ruhusa ya mahakama.
Endelea.
Nachotaka na ambacho nakisimamia ni kwamba utaratibu wa mahakama usichezewe, usiwe abused kama katiba inavyomtaka DPP ahakikishe hakuna abuse of the court process. Kwa hizi ninachosema, siombi ruhusa ya huruma ya mahakama na sijaomba na sitaomba.
Rudia tena. Rudia, ndio.
Ninachotaka ni kwamba utaratibu wa mahakama usichezewe. Hoja yangu ni kwamba mawakili wa serikali na DPP anachezea utaratibu wa mahakama, na nimesema hivi, these interminable adjournments are classic abuse of the court process, na wanawajibu kikatiba, nimesema, wa kuzuia abuse of the process, na sheria yao inasema wazuie, the National Prosecution Service. Badala ya kuzuia abuse of the court process, They are abusing it themselves. And I'm saying mahakama isikubali tena. Sio kuomba huruma, sio kuomba. I'm not the kind of person who will seek sympathy ya mahakama. Kwa sababu nasimamia ninachoamini kuwa ni cha kweli. Wanaoomba huruma ya mahakama ni wenye hatia. Ni wenye hatia. Kwa hiyo habari ya kwamba wanaomba huruma, siombi huruma mheshimiwa. Nimesema tu kwamba kuna exceptional circumstances kwenye kesi hii ambazo nimezielezea. Ni kesi ambayo hata aseme yeye sio mwanasiasa, ni kesi ambayo the classic political case. It's a political trial. Ndio maana inavuta dunia nzima, because it is a major political trial. You like it or you don't, that is besides the point. Kwa hiyo interest ya kimataifa ya hii kesi na kelele yote inayozunguka, you have to look at it. You have to, huwezi ukafumbia macho ukaruhusu tu waendelee kwa John. Mahakama yako tukufu imeambiwa kwamba kesi ya uhaini kwa mujibu wa kifungu cha 39(2) haibagui washtakiwa.
Endelea.
Ni kweli haibagui washtakiwa, lakini kwa sababu ni kesi ya uhaini, kwa sababu ni kesi ya uhaini, with all the consequences za kesi ya uhaini, mahakama haitakiwi kuruhusu waendesha mashtaka kuleta huu mchezo wa adjournments. This is the most serious case. The most serious case. Ndio kesi ya kwanza kwenye sheria zetu za jinai. Ya kwanza. Section 39, treason. Ndio kesi kubwa kuliko zote kwa mujibu wa katiba yetu. Kubwa kuliko zote, uhaini. Nilisema penalty is to suffer death by hanging. Ni kubwa kuliko zote. Kwa hiyo sio kesi ya kuletewa mchezo na mawakili wa serikali. Tumeambiwa kwamba Maria Ria versus Matundura kwamba tunatakiwa kupigania haki within the rules. And I agree entirely with that principle, Mheshimiwa. What are the rules? What are those rules kwenye shauri hili?
Rule namba moja ambayo nimeisema na hawajaijibu ni kwamba ukishasema mwendesha mashtaka kwamba upelelezi umekamilika, faili imepelekwa kwa DPP, limesomwa, amepata legal opinion, kinachofuata, rule inayofuata, you send information the High Court. You don't come to the court asking for another adjournment. You send information to the High Court. Ndio rules zinavyosema. Kwa badala ya kutuletea maneno, walitakiwa tuambie file limeshakwenda High Court. Ndio sheria inavyosema. Na amesema mimi sio layman, ni kweli. Sio layman. Najua kwamba sheria inasema once ukishasema mko tayari ni High Court. Sio kurudi hapa kuja kuleta stories. Narudia kusema Mheshimiwa, I'm sick and tired of these interminable adjournments. I'm in prison. Wao wana luxury ya kuomba ahirisho na ahirisho na ahirisho. Hawako gerezani. Mimi niko gerezani. Niko kwenye death row. Nakaa na wafungwa waliohukumiwa kunyongwa. We are not playing games. Kwa hiyo rule, peleka High Court. Halafu kama unataka kuficha mashahidi, nenda High Court. Faili liwe limekwenda. Hii mahakama isiendelee kukaa na faili ambalo ushahidi umeshakamilika, limepelekwa kwa DPP, amelisoma. It cannot continue like this. And this brings me to Yahaya Upanga. Kwa sababu wakili mkuu wa serikali anasema Yahaya Upanga is distinguishable. What is the principle in Yahaya Upanga? Kanuni kuu, what is the holding in Yahaya Upanga? Ni kwamba mahakama inaweza kukataa kwa adjourn hata kama hakuna kifungu, inaweza kuinvoke its inherent powers to, after refusing an adjournment, inatumia inherent powers to dismiss and acquit. That is the principle. Facts may not be the same. Hakuna facts za kesi moja mbili zinazofanana kwa kila kitu. But the principle, what is the holding? Kama mahakama ikikataa kuahirisha, inafuta kesi. Na hiyo hajaijibu. Hajaijibu kabisa kwa sababu haijibiki. Na ndicho nilichosema, Mheshimiwa, do not accept another adjournment. And if you agree with me, which I ask you to, move on to dismiss and acquit. The principle in Yahaya Upanga is absolutely clear. Mheshimiwa, kuna hoja imeletwa ya ajabu kabisa hapa, ya ajabu kabisa. And I have to wonder. Wakili mkuu wa serikali amesema kwamba ninaposema wapeleke shauri, wapeleke faili mahakama kuu, alafu kama wanataka kuficha mashahidi as they saw love, Then wa apply baada ya kuwa wamepeleka file, baada ya kuwa tumeachana hapa. Anasema wakifanya hivyo, that will be an afterthought. Haitakiwi, maneno yake hayo. Kupeleka hili faili mahakama kuu halafu ukaomba kuficha mashahidi is an afterthought, haitakiwi. Sasa mheshimiwa, section 194, their beloved section 194, notwithstanding any other written law, before filing a charge or information, or at any stage of the proceedings under this act. Kwa information inayopelekwa baada ya faili na information kuwa imepelekwa High Court cannot be an afterthought because it is provided for by 194 subsection 1. It is not an afterthought. Kama ingekuwa an afterthought, I assume bunge lililopitisha hii kifungu wangejua. The fact kwamba imewekwa kwenye sheria haiwezi kawa afterthought. Wanachokifanya hiki cha kurudi hapa, badala nimesema insistently, nataka kesi, twendeni High Court, pelekeni taarifa. I have been insisting on this, but hawataki, wanataka tuendelee hapa, adjournment, adjournment, adjournment. I'm the one who wants us to go to the High Court. Nataka nikaone huyu anayesema mimi ni mhaini ni nani. Sasa kwa hiyo, kwa sababu sheria inawataka wapeleke huko, let's do what the rules say. Peleka information High Court and then ukaombe kuficha mashahidi huko kama sheria inavyosema, at any stage of proceedings after filing the charge or information. Sio turudi hapa tena. Mheshimiwa,
Subiri.
Section 260.
Subiri kidogo.
Okay.
Yes, endelea.
Mheshimiwa, section 265 ambayo amesema wao ndio wameitumia, amesema tusiende kwenye 262(6) kama nimemwelewa sawa sawa. Mheshimiwa, 265 ni ya kuombea adjournment.
Yes.
Ya kuombea adjournment. Mimi nimesema mheshimiwa, kwa vile 265 inakupa mamlaka ya kukataa, nimekuomba ukatae.
Na nikakupa sababu ya kukataa adjournment. Na hiyo sababu nimesema iko 262(6). Walitakiwa wa comply na 262(6), sio waje kuomba adjournment. Kwa nilipotaja 262(6) nilikuwa naitumia kuonyesha kwamba hakuna reasonable cause, kwa sababu unatakiwa kuadjourn if there is a reasonable cause. Hakuna reasonable cause. Hawa watu hawajatii sheria, wamekiuka sheria, walitakiwa waende wapeleke hili shauri huko mahakama kuu, and then ndio tuendelee, wakaombe huko wanayotaka kuyaomba, sio waje hapa mahakamani tena kuja kuomba ahirisho lingine. Kwa hiyo mheshimiwa, my reference to 262(6 was only for that. It was intended to show that they are not in compliance with the law. Hawajatii sheria, hakuna reasonable cause, hakuna sababu ya msingi ya kuwakubalia, sio sababu nyingine. Mheshimiwa, two final points. Moja ni inayohusu kesi iliyoko mahakama ya Afrika Mashariki. Nimesema mheshimiwa, nimerifaa hiyo kesi kama nilivyorifaa mambo mengine kuonyesha kwamba kuna exceptional circumstances. Hii kesi ina mambo mengi mengine yanayohusiana nayo ambayo yanatakiwa yaipe mahakama yako sababu ya kukataa ahirisho tena, na nimekueleza mambo hayo mheshimiwa. We are being affected as a country. The judiciary, the court is itself on the dock kwa sababu ya hii. Na sasa tumepelekwa kwenye kesi zingine, tumepelekwa kwenye mabaraza ya kimataifa kwa sababu ya kesi hii. These are exceptional circumstances ambayo zinaifanya mahakama, they should be enough kuiwezesha mahakama yako kusema no, nendeni High Court. Go to the High Court. Simple. No more adjournments here. Faili imekamilika, go to the High Court. Tukamalizane huko. Sasa kwa sikuleta hiyo kesi ya Chief Justice Willy Mutunga na wenzake ili mahakama yako itumie kama precedent. I'm smarter than that, I hope. Sasa naomba nimalizie mheshimiwa. Naomba nimalizie. Na naomba nimalizie kwa hicho nilichokisema. On the basis of Yahya Upanga and on the basis of Martin Nguma, mahakama hii isiwakubalie hawa mawakili wa serikali ahirisho lingine, na ikikataa kuwakubalia ahirisho lingine, On the basis of those two decisions, it should dismiss the charge and acquit. Ni hayo, Mheshimiwa.